Tukisema kwenye swala la Mopao Mokonzi, Koffi Charles Olomide ambaye alikuja juzi hapa Jumanne, tangu amekuja kula chakula changu anakula, hii simu naita sana hii, itakuwa kuna msiba hii. Tangu juzi alivyokuja hapa Shishi Food amependa chakula changu, jana nikampelekea chakula changu, na leo nimetoka kuwepo na Charles hotelini kwake hapo Hayat, nilipelekea chakula na vile vile tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kazi ya mimi na yeye. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo ataandika yeye kwa lugha ya Kifaransa na English, kwa sababu tu amependa the way mimi nilivyo, kuanzia nikiwa kama owner wa Shishi Food, nikiwa kama binti, kama yes of course, na nikiwa kama artist. Kwa hivyo anapenda asiniache hivi hivi. Nitakwenda DRC Kinshasa kwao, tumeshakubali kwa Koffi, yes. Kweli naenda. Tatizo kuna watu hawaamini. Yaani shida iko wapi? Ndio nasema ninaenda, akienda anasafiri Ijumaa, tushazungumza. Nitakwenda Kinshasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo na kushuti video. Ameniambia studio yake anao na ana hoteli yake kubwa ya nyota 5 ambayo ndio nitashutia na video hapo. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba nimepata zali la mentali kwa Koffi Olomide. Yes. Hivyo kwa hiyo nafasi ambayo nimepata nzuri na sijaiacha ni hiyo. Kwa hiyo tuna communicate, tunawasiliana mimi na yeye. Mambo ni mazuri sana. Nadhani mnajua na binti yake yule, binti pia ananielewa na anafahamu kazi zangu. Kuna swali jingine?
Labda nimalizie tu sababu nimekatisha.
Na roho mbaya.
Okay, naomba niulizie kwenye upande wa Diamond.
Yeah.
Kwenye harusi yako iliyopita Zilipendwa alitangaza kwamba atakutangazia ile ni nini?
She's chill.
Chill, yeah.
Yeah.
Na hisi ulizungumza kupitia Instagram kwamba Diamond amekudanganya. Huo ndio ukweli, kwamba alikuambia, alikuahidi kwamba atatangaza chill, lakini mwisho wa siku akaingia mitini. Wa kwanza. Pili, Jux aliahidi atasomesha watoto wako. Mpaka sasa tunataka kujua so far imefikia wapi?
Yaani Jux, nataka tu nikwambie, Jux anapumulia oxygen hawezi. Hataweza. Hataweza. Jux hata Jux alipopote alipo hataweza. Na hivi sasa hizi na stress za Vanessa hawezi kabisa. Kwa hivyo Jux tumwache kidogo, situation zake tunazijua ni ngumu, tumpumzishe. Yeye mwenyewe pia ana shida na za watu ndugu zake bado hajazitatua. Nilimsamehe kama binadamu. Kuhusiana na Nasibu, Nasibu analijua na deni langu mimi naye nilishamwambia halifi. Ahadi ni deni, lazima atimize. Na amepromise. Hivi sasa hivi tuko jikoni, vijana wangu wanaandaa kutengeneza season 3 ya Shishi Chill. Na kwa sababu kesho ninasafiri kwenda Kahama, nitamwambia swala hili, piga ua garagaza, lazima amalize tatizo lake, sababu aliahidi mbele ya hadhara. Uongo kweli? Kwa hiyo Nasibu ndugu yangu, umeyakanyaga, lazima uyamalize, na najua atayamaliza tu kwa aina yoyote ile. Mimi ni dada yake, najua ananiheshimu, tunaheshimiana. Anapenda kuona nikiwa nafanikiwa. Yes. Mwingine? Amani alilipa, hadaiwi.
Alilipa no.
Alilipa hela nusu ya Noah. Kwa hiyo nilishukuru, japokuwa haikuwa Noah, lakini alilipa hela nusu jamani. Kwani uongo? Si ametoa kuliko mtu ambaye hakuwa ametoa kabisa. Utamfananisha na Jux? Jux mpaka leo akiona simu yangu anakata. Naambia Jux, nina shida na wewe, nataka nikuletee chakula cha bure. Pokea simu, hapa watu direction. Shishi nilikuwa na shuti. Vitu gani hivi? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Mwingine.
Tumeridhika.
Zari. Mimi ni Mchaga wa Moshi.
Okay, sauti kidogo. Wewe ni mwanaume, jikaze. Sasa una sauti yangu hapa. Ni mwanamke, kumbuka.
Naitwa Godwin Baltazar. Nimetokea Moshi ila naishi Dar hapa sasa hivi. Na nimechaguliwa chuo nani UDOM. Naenda kusoma filmmaking And theater degree. Na
Mwacheni basi. Wengine najua hata kutongoza hamjui, wanaume wengine mmekauka, mnamsema mwenzenu. Mwacheni aongee. Mangi, twende.
Okay. Tena.
Hapo uko sawa. Twende.
Naitwa Godwin Baltazari.
Yes.
Nimetokea Moshi. Ila naishi hapa sasa hivi, niko na dadangu. Nimepangiwa chuo Dodoma. Naenda kusoma mambo ya film making. Na ni photographer. Na pia nachora, naandika mashairi na talenti nyingine nyingi. Najikubali mimi ni multi talented. Na pia natengeneza logo na graphics designing.
Uliposikia shindano hili?
Rafiki yangu ndo aliyenitumiaga WhatsApp akaniambia, alinitumia screenshot ya post yako ya kuhusu hilo shindano.
Kashinda mshindi wetu wa logo ya Shishi Gang. Anaitwa nani tena jina?
Godwin.
Godwin, asante. Umeona wachawi waliofanya eh? Yaani yote ni kwa sababu tu ananionea wivu, huwezi kuniroga. Asanteni sana waandishi wa habari. Mungu awabarikini sana. Nashukuru sana. Nashukuru kwa pongezi zenu na vile vile ninamshukuru Mungu kwa Shishi Food kuwa ninapata mialiko, amini kupata wasanii wakubwa kuja kula hapa. Sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Na vile vile ni the way ambavyo nimebrand biashara yangu. Kusema ya kwamba nisiishie tu kwenye chakula, kuna labda vitu tutegemea kuvifanya. Kuhusu alivyokuja Wizkid na Tiwa Savage tuliongea, lakini management zao kwa kweli ni ngumu kidogo, niwe mkweli. Nikaona bwana isiwe tabu, tutafanya tu siku nyingine panapo majaliwa, japokuwa wananikubali wenyewe 100%, lakini meneja wa Wizkid ananikubali sana na amearrange, iliingilia tu corona hapa katikati, lakini alikuwa amesha arrange kwamba nitaenda Nigeria tutafanya kazi na Wizkid. Hiyo ni ukweli, haina uongo, na ninaongea kila siku na meneja wa Wizkid. Ilikuwa shida ni kwa meneja wa Tiwa Savage kabisa, hiyo inajulikana.
Zari, mimi ni Mchaga wa Moshi.
Okay, sauti kidogo. Wewe ni mwanaume, jikaze. Sasa una sauti yangu hapa. Ni mwanamke, kumbuka.
Naitwa Godwin Baltazar. Nimetokea Moshi ila naishi Dar hapa sasa hivi. Na nimechaguliwa chuo nani UDOM. Naenda kusoma filmmaking and theater degree. Na